Kwa majina naitwa Elizabeth John. Kuna mosi asubuhi mume wangu akanipigia simu saa 3. Kazi yake ni dereva wa magari makubwa. Alikuwa anatokea Uganda, amefika Mtukula mpakani. Akanipigia simu akaniambia, hapa nimeshafika, naelekea Kahama kwenda kujiandaa kupakia mzigo mwingine ili nijiandae na safari ya kurudi. Basi tukaendelea mawasiliano hivyo la kunipigia simu tena mpaka saa 6 mchana. Ndo akaja akapiga simu akasema kashafika Kahama. Basi baada ya hapo akaniambia naenda service. Akawa ameenda service saa 8 mchana akanipigia simu, hapa nimemaliza kula chakula, boss kaninunulia chakula pilau na kuku, kanichukulia loji nikapumzike. Hapa naenda kupumzika, wameniambia nipumzike saa 10 usiku nijiandae kwenda kupakia mzigo Nzega. Basi sikuongea naye. Ikafika huo muda niliongea naye kulikuwa na mechi inacheza. Ilikuwa ni Tabora na Pamba. Akaniuliza Pamba imefunga, nikamwambia ina goli 1-0. Akasema basi sawa, ngoja mimi nilale, tutawasiliana baadaye. Sikupiga simu tena na mimi na yeye hakunipigia simu. Ikafika saa 4 usiku sijaona simu yake. Basi mimi nikachukua simu nikapiga, simu inaita haipokelewi, simu inaita haipokelewi. Basi nikaacha. Ikafika saa 5 tena nikapiga simu haipokelewi. Nikapiga tena saa 6:01 simu haijapokelewa. Basi nikachukua majukumu ya kuingia kwenda kulala. Nimelala saa 8 kama na nusu nikasikia geti linagongwa kwa fujo sana kiasi kwamba mimi nikaogopa. Lakini baadaye nilitoka nikachungulia dirishani nikauliza nani? Ananiambia shemeji, fungua mlango. Nikamuuliza shemeji, we nani? Mimi fulani naitwa Edwini. Nikawaza huyo Edwini hakai Mwanza, anaishi Kahama. Nikachukua simu yangu nikarudi chumbani ili nimpigie mume wangu nimuulize huyu jamaa yuko hapa, kuna issue umemwagiza au umemtuma au kuna shida gani usiku huu, nifungue mlango. Simu nilivyoipiga ya mume wangu akapokea yeye. Shemeji, simu ninayo hapa, naomba utoke nje. Basi nikaamsha mtoto wangu mmoja wa kike kanisindikiza nje, tukatoka tukaenda kufungua geti, nikakuta gari iko silencer inaunguruma. Nikashtuka kwa kweli, kwa nini kuna gari na kwa nini na simu ya mume wangu japokuwa ni bosi wake. Nilipofika pale kwenye gari ananiambia ingia kwenye gari, mzee anaumwa. Ambia mzee wangu kuja kuumwa mpaka kufikia hatua ya kutoongea, hata asipokee simu yangu, hata asinijulishe. Na umetokaje Kahama mpaka kuja kufika hapa bila kunipa taarifa kwamba mzee anaumwa? Shemeji, ingia kwenye gari, twende hospitali. Siku sita nikarudi ndani nikaacha sawa watoto, nikamwambia kaeni watoto, baba na ameletwa anaumwa. Kwanza nikamwambia aliyemleta huyo Edwini, naomba basi watoto wake wamuone, maana mimi tayari pale hisia nilihisi vingine. Nilihisi sio sahihi huyu mzee kuja hata amenyamaza hivyo. Nikaaga watoto tukaondoka. Tumefika njiani ananiambia hapa tunaenda hospitali Seketule. Nikamwambia Seketule kuja kufika huko ni muda, kama mtu yuko serious tusiende Seketule, tuingie Kamanga. Basi tukawa tumeingia Kamanga hospital hapo. Baadaye wamegonga pale, tukaambiwa zungukeni geti la nyuma, tukazunguka gari ikaingizwa. Basi dokta kwa kujua kwamba kuna mgonjwa yuko hoi kwenye gari, akaleta kibaskeli kale ili mgonjwa atoke kwenye gari akae kwenye kile kibaskeli. Wao waliomleta wakamwambia dokta kwamba hawezi kukaa kwenye baskeli. Basi dokta akarudisha kibaskeli akaleta kitanda. Kaleta kitanda, yule mume wangu wakamtoa kwenye lile gari. Mmoja anavuta miguu, mmoja anasukuma kichwa kule kwa ndani. Kwa hiyo haikuwezekana hata kwamba wambebe, kwa hivyo wakambinulia tu hivi kwenye ile kitanda. Tayari pale mimi nikahisi kitu, sina mtu tena hapa. Basi wakaingiza kwenye huduma. Wakaniambia mama, kaa hapo pembeni tucheki mgonjwa. Nikasema sawa, lakini kuna kitu mnanificha, mimi siamini huyo kama ni mgonjwa. Basi kufika hata dakika 2 wakaniita tena chumba kingine.
Tunaomba mama utupe maelezo, ulikuwa unamfahamuje? Nikamwambia mimi ni mume wangu. Ulikuwa na taarifa za ugonjwa wake? Nikamwambia hapana, sikuwa na taarifa za ugonjwa na wala alikuwa haumwi. Basi tunaomba majina yake, nikawatajia majina yake, ana umri gani, nikawatajia. Basi wakatuambia tupe dakika 2, wakanitoa tena nje, nikatoka nje. Baadaye tena wakaniita, tukaingia kwenye ofisi ya dokta, tulikuwemo watu kama 4 hivi. Madokta walikuwa watatu na mimi. Wakaniuliza tena mgonjwa ni nani yako? Nikamwambia ni mume wangu. Wakasema huyu sio mgonjwa, mmetuletea mtu ameshakufa ndani ya masaa 3. Maana ni wa baridi sana na anatoa jasho sana, na kweli alikuwa na sweat sana sana sana. Basi kilichofuata pale wakaniambia, mama, hapa tunataka tumweke mochwari, lakini kwa kumweka mochwari tunataka barua ya mwenyekiti wako mtaa unaoishi, kwa sababu hamjatuletea mgonjwa, mmetuletea marehemu, mtupe barua ndio tuwapokee. Basi nikachukua simu nikampigia barua mwenyekiti. Mwenyekiti sikupata namba yake, alikuwa hapatikani saa 10 usiku hiyo alikuwa hapatikani. Nikampigia balozi wangu wa mtaa akapatikana, nikamweleza balozi, naomba unisaidie, nina issue nimeipata sio nzuri. Ananiuliza issue gani? Nikamwambia nimeletewa mzee wangu amekufa. Hakuweza kuamini. Basi alinyanyuka na familia yake kamsindikiza mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akampa barua, huyu mama akachukua gari lake akaja mpaka Kamanga, akatoa ile barua. Alipotoa ile barua, basi madokta sijui kama walisaini au vipi, ndio wakaturuhusu kuweka mtu mochwari. Tukawa tumeweka mochwari. Basi tukawa tumeondoka sisi, mimi, kuna majirani baadhi walinifuata pamoja na balozi wangu, tukawa tumeondoka tumerudi nyumbani. Hao waliomleta wakabaki hapo Kamanga kwa kudai kwamba kuna malipo yanahitajika mochwari, wanatafuta muamala wakatoe pesa waje walipe. Kasema sawa, wakasema watanikuta nyumbani. Wamekaa, tumefika saa 8 hiyo mchana inaelekea saa 10 wakawa wamefika. Basi ndugu na jamaa wakaepo kwenye tukio la msiba. Nikawa nimeshatoa taarifa ya asubuhi hiyo kuanzia saa 10 usiku mpaka saa ngapi hiyo natoa taarifa, watu wakawa wameshafika. Basi sasa ikasemekana sasa kwamba walioko hupo hospitali wapate majibu ya kutoka nyumbani kwamba marehemu pale tunamhifadhi kwa siku ngapi. Tukasema hayo majibu hatutayapata haraka haraka kwa sababu ndugu wengi hawajafika, lakini wakawa wamefika baadhi, kikubwa akawa amefika mtoto wake. Mtoto wake akawa bado hajafika, akawa amepigiwa simu akasema basi kwa vile mimi nitachelewa, basi baba awekwe siku 3 mochwari, nitakuwa nimeshafika. Basi baada ya hapo akawa amekuja sasa, sijui ndo mwajiri wake bosi, ni Mganda sio Mtanzania, ni Mganda. Akaongea pale kwenye familia akasema marehemu si mfanyakazi wangu tu, ila niko kama ndugu yake, kama rafiki yake wa karibu sana. Hii familia naomba niibebe kwa tukio lolote lile. Wakiwa pamoja na bosi Edwini, mimi namfahamu ndio bosi Edwini. Sasa sijui kama Edwini ndiye alimpeleka kwa Mganda, mimi sijui, ila mimi namtambua Edwini. Aka wanaongea naye sasa, yule Mganda akawa amesema mimi familia naibeba. Mganda akaongea kitu, huyo bosi akaongea kitu cha kwamba nilikuwa nimeongea na marehemu, anahitaji pesa ya kulipia mtoto wake chuo ili kwa baadaye atakuwa anakatwa mishahara yake. Lakini kwa pamoja na hilo, naomba mimi mnipigie tu mahesabu, mtoto chuo inatakiwa shingapi, kuzika hapa inatakiwa tuzike shingapi, tufanye matanga kwa shingapi, mpige mahesabu kila kitu. Akapigiwa hesabu kila kitu, akataka na kwamba baada ya hapo nataka nitoe kama kiinua mgongo cha familia kibaki hapa. Akapigiwa mahesabu kila kitu, akapatikana hiyo pesa milioni 20. Akawa amekubali. Alipokuwa amekubali, akatoa pesa kidogo, akasema natanguliza milioni 2, zilizobaki milioni 18 naenda benki kubadilisha pesa. Sina pesa za Kitanzania, naenda kubadilisha pesa. Basi akaomba mwanafamilia mmoja waondoke naye kwamba waende kutoa pesa mjini, sijui maeneo ya Mwanza hoteli. Wakawa wamekuja wote vizuri, wakatoa hela vizuri, kurudi wamekuja wameongozana, sijui hawa mabosi wa mume wangu marehemu wakawa nyuma ya gari la familia. Gari la familia likawa mbele, mabosi wakawa nyuma. Sawa. Wamekuja Mkuyuni, Mfuyuni, wamefika Iseni.
Wamefika Iseni, wanaangalia gari nyuma haionekani. Basi hao wakaendelea kuja nyumbani wakidai kwamba tuwasubirie labda watafika. Tumekaa, imefika saa 12, saa 1 ikapigwa simu kutoka kituo cha polisi cha Igogo. Kuna maelezo kwamba inaonekana kuna msiba huko maeneo ya Nyanembe, kata ya Buhongwa. Msiba huo kuna watu tunawatuhumu sisi waliotuletea mwili, tunawatuhumu wameua, ndio maana tunaomba pesa kama hizo, ambapo sio sahihi, ambapo wametamka wao wenyewe kwamba watafanya mahitaji yote ya familia mpaka msiba kuisha. Basi siku 6 nikaongozana na wanafamilia nikaenda kituoni. Kafika kituoni nikaambiwa, mama, tunasikia unalalamika umewatuhumu mabosi zake na mme wako waliomleta kwamba unataka ulipwe milioni 20 ili ustiri mwili wa mme wako na kuendeleza matanga mengine. Nikasema sio sahihi, japokuwa wao wenyewe ndio wamekuja kujisalimisha hapa, lakini mimi nisingetumia ubinadamu, mimi ndio ningekuja hapa, maana wameniletea mtu kafa na mtu ametokea Kahama bila mawasiliano yoyote. Simu yangu napiga haipokelewi, haipokelewi, lakini dakika za mwisho simu inakuja kupigwa nje getini saa 8, anaipokea yeye aliyemleta huyo marehemu. Kwa nini mimi ningekuwa na hisia mbaya kwamba namuhisi huyo aliyemleta ndo amemuua, kwa nini mimi nisingewahi kuja polisi? Lakini nikaona hilo sio sahihi, tulifanye kama familia ili mambo yaishe nyumbani. Lakini nimefika pale wananigeuzia kibao kwamba ina maana naomba kama malipo nilipwe, wamemuua mume wangu. Hicho kitendo hakijanifurahisha. Na mpaka sasa hivi watuhumiwa wenyewe hawaonekani, walioenda kutoa taarifa kwamba sisi tunawatuhumu wameua, hawaonekani. Polisi imewaachilia. Mimi kama mfiwa, mimi niliyepoteza mume wangu, serikali inaniangaliaje? Au wao walioleta marehemu kwenye geti la mtu anaenda kupiga hodi saa 8 analeta mtu kafa, serikali inawabebaje? Polisi hawasemi chochote. Polisi wanaongea mimi nilikuwa nataka milioni 20. Ina maana ningekuwa nimelipwa hizo milioni 20 nisingeenda polisi. Lakini nikawauliza, mimi polisi sijaja. Polisi walikuja wao kujisalimisha. Na kwa nini kama walikuja wao kujisalimisha, kwa nini tusingekuwa tunaongea wote na wenyewe wako hapa na mimi niko hapa? Wamenikimbia, wana maana gani?
Kule polisi ni kwamba umeenda kushtakiwa au wameenda tu kuripoti kwamba unahitaji hiyo fedha?
Wameenda kuniripoti kwamba ina maana huyu mke wa marehemu tungempa hizi milioni 20 asingeleta kesi polisi. Sijui ndo lengo lao hivyo, nisingepeleka kesi polisi. Lakini mimi sikuwa na lengo la kupeleka kesi polisi. Wao kama wao walisema hii familia tunaibeba kutokana na jamaa yetu, tumekaa naye muda mrefu, miaka mingi tunafanya naye kazi. Kwa hiyo tunalibeba, tulimalize, halafu tutajua familia tunaiachaje. Hao yote hayajatendeka.
Kwa sasa mume wako amefariki na bado kuna hizo hatua za kufanya mazishi, na sasa imeonekana kuna hizi kona kona ambazo zinaendelea. Mfumo wako wa maisha kwa ujumla wake unauonaje, na pengine nini ambacho unakiona kwa hawa watoto ambao uko nao kutokana na yanayoendelea?
Kwa kweli sioni mbele. Japokuwa bado hata sijazika mpaka sasa hivi sioni mbele. Bora hata ningezika, alafu hata sifanyaje sasa nafanyaje hapo? Hata kama ni kwa baadaye watoto nafanyaje? Mimi kama mimi. Maana wao ndio wametoa ahadi. Kwanza zilikuwa zimeshafika tarehe za mshahara wa mzee. Mzee kafariki, sina taarifa naye. Sina maongezi naye, simu ya mwisho kwamba nimechukua mshahara wangu au sijachukua. Kwa hiyo sijui kama mshahara umechukuliwa, hata kama umechukuliwa wamekuja na vifaa vyake, lakini mle hakuna. Tumeangalia akaunti zake hakuna pesa iliyoingizwa kwamba labda kuna pesa imeingizwa ya mshahara. Hapana. Sisi tukajua kwa sababu alilibeba, kama kulibeba, tukajua labda na hiyo miezi itaingilia humo humo.
Kwa sababu amesema alibebe kama familia.
Kwa majina naitwa Lucy Alphonse Hile, naishi Buhongwa, eneo la Nyanembe, ni balozi katika mtaa wa Nyanembe. Ilikuwa juzi tarehe 6 saa 9 za usiku, nikawa nimepigiwa simu na huyu jirani yetu sasa ambaye ni Elizabeth John, akiniambia na mume wangu amefariki. Mama nishtuka, nikaambia wapi? Akasema nipo Kamanga. Kaambia ameugua nini? Akasema nitafutie tu barua maana umemleta inaonekana amesha kufa. Kweli nimpigia mwenyekiti simu hakupatikana, ikabidi niende kwake kwa mwenyekiti. Nikafika nikamueleza, akaniandikia hiyo barua, nikaenda mpaka Kamanga. Kamanga nimkuta huyu mama yuko chini analia. Basi ndio na nani? Akasema na hapa mabosi zake, huyo kaka anaitwa Edini kutoka Kahama. Basi akaniomba barua nikampa, akapeleka kwa daktari mle. Daktari naona aligonga mle, na mimi nikuwepo, haigonga muhuri. Akaenda sasa chumba kingine cha pili cha kuhifadhi mwili. Baada hapo tukarudi nyumbani. Yaani baada ya hapo sasa jana hiyo tukawa tumekaa kikao hapo nyumbani kwa marehemu. Bosi zake na marehemu wakawa wamefika pale, mganda mmoja na huyo kaka huyo wa Kahama Edwin. Wakasema msiba wataubeba, watagharamikia kila kitu, wapigie tu mahesabu. Kwanza wanandugu wakahoji kwamba marehemu mlikuwa naye mkataba, wakasema hapana, tulikuwa tunamlipa tu kila mwezi. Basi wakapigiwa mahesabu hapo mpaka ikafika milioni 20. Wakasema tupeni mwanandugu mmoja tuende naye mjini tukatoe hela Lokostimu. Kweli wakaenda. Tumesubiri pale kwenye kikao, tumesubiri haonekani. Baadaye yule mtu aliyeenda naye akarudi akasema wale watu wamenipiga chenga. Tumeenda wametoa hela, walivyomaliza hapo nikaona gari inaishirizia. Basi imefika mida kama ya majira ya saa 1 jioni, huyu mama akawa amepigiwa simu akiwa anahitajika polisi hapo kituo cha Igogo. Basi mimi tukaongozana, tulipofika pale tukamkuta OCS. Tulikuta OCS msaidizi. Katuuliza hapo, tukatoa maelezo ilivyokuwa kwamba wamefikia mwafaka wa hela, lakini yule mtu alienda kuchukua zile hela wamempiga chenga, amerudi. Sasa basi rudini sasa nyumbani. Tukawa tumerudi nyumbani kwenye saa 2 hapo. Na sisi kama serikali tunaomba tu Mama Samia rais wetu aliangalie jambo kwa kina sana, aweze kumsaidia huyu mama, maana ana watoto wanasoma, wengine wadogo wadogo, aweze kuliona hili jambo Mama Samia.
Taarifa hizo tumezipata na sisi jioni hii, tumefungua jalada la uchunguzi. Kwa hiyo asubuhi tutafuatilia tutoe taarifa. Kwa hiyo asubuhi mnaweza mkatuona kupitia. Na sisi ofisi yangu imelipokea sasa hivi na tayari tumeshafungua jalada la uchunguzi kuchunguza, na kesho asubuhi tutakuwa kwenye position ya kutoa taarifa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.